Ezalaka kobala na mungwa, lelo bokomisanga mbongo, bobwakisa moto ya bwanya.
Yo, what's the vibe? What's the level? Can't wait.
E bwana, balaa ambalo amelitangaza DIAMOND Platnumz katika albamu yake ni balaa zito, ambako kuna baadhi ya wasanii ambako aliweza kututajia katika albamu hiyo wanaweza kushiriki, ikiwemo ni Davido kutoka nchini Nigeria, lakini pia kulikuwa kuna Wizkid Nigeria pia na Focalistic kutoka South Africa. Right now ameamua kutangaza tena ujio wa ngoma yake katika albamu hiyo akimshirikisha INNOSS'B. Wengi tunafahamu kwamba INNOSS'B ni msanii wa design gani. E bwana, na kukumbusha tu kama bado hujabonyeza neno subscribe basi unachelewa sana, lakini pia sio kesi, unaweza kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha utakupana na alama ya kengele kuibonyeza ili kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutembelea pale Instagram yetu kutufollow Msafi Media, ambako unaweza kukutana na video zetu kadha wa kadha ambazo zinajiri kuanzia sasa kwa wakati huu. Hii ni Hot Chamber ya Msafi Media. Jina langu ni Don Lamata Boy kutoka Msafi Media. E bwana, kitu kikubwa ambacho ametutangazia DIAMOND Platnumz. Wengi tunafahamu kwamba DIAMOND Platnumz kwa sasa yuko nchini South Africa ambako anaendelea kuiandaa albamu yake hiyo ambayo bado hajaweza kututajia jina lake. E bwana, DIAMOND ameianza ziara yake nchini Uganda ambako tuliona akitua Uganda na akiwa picha video, clip video zikiweza kuvujishwa katika mitandao ya YouTube akiwa na mwanaye Tiffah na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ukiachana na Tiffah, kuna baadhi ya wasanii kutoka nchini Uganda imeonekana picha wakiwa wanapiga wote, lakini safari hiyo bwana ikaendelea mpaka sasa hivi ametua pale nchini South Africa, ambako South Africa pale kama unavyofahamu kuna wasanii wakali wengi kama Focalistic katika King Star. Wengi wanamfahamu Focalistic, ni msanii mkubwa sana na amefanya makubwa sana katika tasnia hii ya mziki. Lakini pia ujio wa kushuka pale nchini Uganda umeweza kutufanya wengi kutufungua masikio kwa kile ambacho amekitangaza kuweza kukifanya. Wengi tunafahamu kwamba DIAMOND Platnumz right now ana ngoma pamoja na mwanae Tiffah ambayo ngoma hatujafahamika kwamba inaitwa ngoma gani, lakini tuliona clip video akiwa ngoma hiyo ikivujishwa kipande akiwa na mwanae na vitu vingine kama hivyo. Lakini right now DIAMOND Platnumz ameweza kutujuza ujio wake wa ngoma yake mpya ambayo anaofanya na INNOSS'B. E bwana, kama unavyofahamu Yope Remix ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana na bado inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa, na hakuna ngoma ambayo imeweza kuivunja rekodi ya Yope mpaka sasa hivi. E bwana, kama tunavyofahamu Yope ilifanywa na INNOSS'B mwenyewe, lakini ngoma hiyo ya Yope ambayo alifanya mwenyewe haikuweza kukimbiza sana wala haikuweza kufanya maajabu sana mpaka kuamua INNOSS'B kutoka kwao kushuka nchini Bongo Tanzania na kuweza kufanya remix akiwa na DIAMOND Platnumz, ambako remix hiyo baada ya kuachiwa na kideo chake ilifanya vizuri. Hivi unafahamu kwamba DIAMOND Platnumz na kile ambacho alikifanya Otimbi na Otimbilio ni kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wengi historia hiyo ya Otimbi na Otimbilio haijaweza kuwatoka katika midomo yao, na tumeona kwamba imekuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo, na ni ngoma ambayo mpaka hivi sasa tunavyoongea Yope Remix imeweza kupiga viewers milioni 150 na bado inaendelea kukimbiza katika mitandao mbalimbali. E bwana, DIAMOND Platnumz katika Instagram yake kuna kitu ambacho ameweza kukiweka pale design fulani hivi ambako kimewastaajabisha wasanii wengi pamoja na mashabiki zake kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya, na mwisho akaweza tukaona message pale ya INNOSS'B naye akitoa neno lake kwa pale chini. Hii imetupelekea tukaamini kwamba pengine kuna ngoma yake mpya, na DIAMOND Platnumz ametujuza kwamba milioni 150 Ni kitu chengine, na watu hawajui kilichopo ndani ya albamu yake pamoja na INNOSS'B. Alafu tukaona chini pale INNOSS'B naye akaja akaposti, akaja akacomment neno lake pale. Inavyoonekana kwamba mtu mzima DIAMOND Platnumz right now ameamua yeye mwenyewe kushikilia mskani na kuweza kumshirikisha INNOSS'B katika moja ya ngoma iliyoko katika albamu yake hiyo ambayo haijafahamika jina ambayo ataita jina gani, lakini ni albamu ambayo anaendelea kuiandaa na bado inaendelea kuiandaa, na mpaka sasa hivi yuko nchini South Africa pale katika harakati za kuiweka sawa albamu yake. Bwana DIAMOND Platnumz amechukua jukumu la kuweza kutoka nje ya Tanzania. Lengo kubwa ni kwenda kuiweka sawa na kupata utulivu wa kuweza kuiandaa albamu yake hiyo ambayo itakayoachiwa muda si mrefu baada ya kumaliza mchakato huo, na hatimaye mashabiki wa DIAMOND Platnumz pamoja na mashabiki wa albamu hiyo itakayoachiwa kuweza kusupport na kuweza kutoa kile kitu ambacho watakiona kiko vyema katika albamu hiyo. Bwana, kitu ambacho ametuthaminishia na kutuaminishia DIAMOND Platnumz ni kwamba albamu hiyo itakuwa ni albamu ya dunia na si albamu kama mnazofahamu albamu nyingine nyingi, na amesema kwamba inaweza ikawa ni albamu bora kuliko The Boy from Tandale, ambayo tumeona The Boy from Tandale imefanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri, na ilikuwa na ngoma nyingi nyingi kama vile moja ya ngoma ambayo inafahamika ni Kuone, kulikuwa kuna Pamela pale, lakini kulikuwa kuna ngoma nyingine kadha wa kadha na zimeendelea kufanya vizuri na mpaka sasa hivi zinasikilizwa kwa wingi sana katika vituo mbalimbali vya radio na TV pia vile vile. Lakini right now ameweza kusema kwamba albamu hii itaweza kuvunja ukimya wa albamu zote ambazo zimeweza kutoka. Tunafahamu kwamba kwa mwaka huu kuna albamu nyingi ambazo zimeweza kuachiwa, ikiwemo albamu ya Definition of Love ya Mbosso Khan, lakini pia Sound of Africa ya kwake Rayvanny, lakini pia Weusi wameachia albamu yao ukiangalia, lakini pia kuna Baraka the Prince naye mwaka huu aliweza kuachia albamu yake ambayo ilifanya vizuri na bado inaendelea kufanya vizuri. Lakini DIAMOND Platnumz amesema kwamba albamu hii itakuja kufunika albamu zote ambazo zimeweza kuachiwa katika mwaka huu. Kama tunavyofahamu kwamba mtu mzima DIAMOND Platnumz ni msanii ambaye huwa akiachia kitu chake anakuwa yuko makini sana na kile ambacho anakifanya. Right now ametuweka attention kuwa tayari kupokea albamu yake ambayo atakayoiachia, ambayo mpaka sasa hivi hajatupatia jina na wala kutuambia kwamba albamu hiyo itakuwa na ngoma ngapi katika albamu hiyo. Mpaka sasa hivi hatujaambiwa wala hajatujuza chochote kuanzia sasa. Lakini kitu ambacho nataka kusema kwamba right now DIAMOND Platnumz ameamua kutuweka attention mashabiki wa DIAMOND Platnumz na WCB kwa ujumla wawe attention kupokea kile kitu ambacho ameamua kukifanya. Lakini kitu ambacho nataka nikuibie kwamba mtu mzima Harmonize naye Harmonenga ametoka nchini Tanzania naye kwenda kuandaa albamu yake ambayo pia tunafahamu kwamba alitangazia albamu yake inaitwa Old School. Right now ameenda kuiandaa na hatujajua kwamba ataiachia lini, mpaka sasa hivi hatujapata ufumbuzi wowote. Lakini hizo ndio habari ambazo zimetufikia kuanzia sasa katika channel yako hii ya Msafi Media. Lakini pia tukiingia katika komenti za mashabiki kuhusiana na albamu ya DIAMOND Platnumz ambako hajaiachia na ana mpango wa kuiachia japo hajatujuza jina lake na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna kile ambacho kutuweka attention na baada ya kuposti wasanii ambao baadhi ya wasanii walioko katika albamu hiyo akiwemo Wizkid, ambayo tunatamani sana kumwona Wizkid akiwa anafanya ngoma na DIAMOND Platnumz. Wengi tumeona katika Rotate ya RJ the DJ iliyoko katika albamu ya kwake RJ amefanya vizuri sana Wizkid na DIAMOND naye amefanya vizuri. Right now tunataka kuona DIAMOND Platnumz pamoja na Wizkid katika ngoma yao hiyo mpya, ni kitu gani ambacho wataweza kutuandalia ama kutuonyesha. Lakini pia tunafahamu unyama wa Davido, ambako Davido ndio msanii ambaye aliwahi kumtoa DIAMOND Platnumz katika tasnia hii ya Bongo Flava, ambako ngoma inayofahamika kwa jina la My Number One, ambako DIAMOND Platnumz yeye binafsi alitoa wa kwanza, kisha akafanya remix kama ilivyokuwa katika Yope INNOSS'B, yeye ndio alikuwa wa kwanza kuiachia ngoma yake hiyo, alafu baadaye akaona ngoma hii nikimweka DIAMOND Platnumz design fulani kama vile itaua zaidi. Ndio ndivyo ambavyo DIAMOND Platnumz katika My Number One alivyofanya, aliachia alafu akaona kwamba nikimshirikisha Davido inaweza ikaua zaidi, na hatimaye kwenda kumweka Davido pale na ngoma ikaachia ikafungua mipaka ya nje ya Tanzania. Leo hii tunamwona DIAMOND Platnumz akiendelea kufanya Vizuri sana katika tasnia hii ya Bongo Flava na tunamwombea Mungu, pengine albamu hii inaweza ikaja ikafungua mipaka zaidi. Lakini pia kuna surprise ambazo Diamond Platnumz ametupa surprise hiyo kwamba kuna baadhi ya wasanii kutoka nchini Marekani amefanya nao pia watakuwepo katika ngoma katika albamu yake hiyo. Wengi tunatamani kujua kwamba pale Marekani right now ameweza kupita na nani, ukilinganisha kwamba alisema kwamba na msanii ambaye ameshirikishana naye hajawahi kufanya naye ngoma kabisa. Kwa hiyo tutarajie kuona msanii kutoka nchini Marekani tofauti na wale ambao tumewazoea wakina Rick Ross ambaye alifanikiwa kufanya naye ngoma ya Waka Waka, lakini pia Ne-Yo ambaye alifanya naye katika ngoma ya Marry Me na wasanii wengine kibao ambao aliwahi kufanya nao, lakini right now ametujuza kwamba hao wanaofanya nao hajawahi kufanya nao ngoma kabisa. Sasa mimi na wewe tukae attention kuangalia ni kitu gani ambacho amekifanya katika albamu hiyo. Bwana, hii ni Msafi Media. Kama bado hujabonyeza neno subscribe, unaweza kubonyeza neno subscribe iliyo chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutembelea pale mjini Instagram kutufollow Msafi Media.